Hello, karibu uendelee kujifunza nasi katika kipindi cha Accountancy and Technology. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi na kuomba usisahau kusubscribe, utabonyeza hapa, lakini pia kumbuka ku turn on notification for all, ili ukiona tu ujumbe umekuja tukiupload video mpya uweze kupata notification. Pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata mambo mazuri katika kipindi chetu hiki cha Accountancy and Technology. Lakini pia video zetu nyingi zinakuwa na faili za kudownload, kwa hiyo hakikisha unaangalia hii sehemu uweze kudownload faili ambalo nitakuwa nalitumia kwa kila video, uwe unapaangalia hapo. Kama unatumia simu, basi utaenda pale kwenye more, kwenye more hapo utapaona kuna mahali utabonyeza, itafunguka hii sehemu inayoonyesha views pamoja na sehemu ya kudownload faili. Karibu, ngoja sasa tuendelee na kipindi chetu. Hello, tunaendelea na kozi yetu ya Accountancy and Technology. Sasa I hope usha enjoy vitu vingi na naamini kama umefuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi utakuwa umeshapata link kwamba ni namna gani tunaweza kuandaa financial statements. Lakini so far kama nakumbuka kabisa tulivyoona zile za nyuma ni kwamba wakati unaandaa financial statement kwa jinsi tulivyofanya, tulikuwa tunaanzia kwenye general ledger. General ledger tulikuwa tuna link na tupeleka kwenye trial balance au kwenye chart of account. Then from there ndo tulikuwa tunaenda kutengeneza zile other financial statements. Lakini katika hali halisi au tuseme makazini, mara nyingi hatuanzi kwenye general ledger kwa sababu wengi tuna accounting systems. Most likely pengine kama hawajazilink na financial statement wanaweza kazipeleka mpaka kwenye trial balance. Kwa hiyo from trial balance unaweza kaandaa sasa financial statements. Kwa sasa kwa kuassume kwamba wengi tunaanzia kwenye trial balance going forward, then huu mfano hapa nina some typical trial balance ya miaka mitatu 2019, 18, 17. Then hapa kutokana na hizi financial statements zimekaa ni kama za manufacturing industry ambazo zinatumia IFRS. Then nitafanya mfano mwingine tena wa financial statement kama hizi kwa upande wa IPSAS. Kwa hiyo hapa nitaanza kwenye trial balance then na kuendelea. Sasa kwa kawaida utakachokuwa nacho wewe kutoka kwenye mfumo wako kama ume extract trial balance from financial statements, tunategemea zaidi utakuwa na information hizi tu, hizi ambazo nimeziwekea rangi. Yaani utakuwa na account code, utakuwa na account description, utakuwa kwanza utaishia tu hapa mwanzo tuseme financial statement za mwaka huu. Lakini kama mfumo wako unaotumia umekuwa configured kwa kutumia kwamba unaweza kukuletea comparative kama tulivyo uset huwa kwetu wa Smart Accounting wenyewe, unaweza kuvuta, ukivuta tu mwaka huu then nakuletea na comparative for the same period. Kwa hiyo unakuwa huna haja ya kudownload trial balance mara mbili. Lakini kama mfumo unaotumia una financial statement za mwaka huu, then unatakiwa tena ukaweke date filter au date range, ukavute za mwaka jana, then za mwaka jana utazipaste hapa. Sema sasa utakachokuwa nacho na changamoto kwenye mifumo ya namna hiyo, unaweza ukakuta kuna account code mwaka jana hazikuwepo, mwaka huu zipo. Kwa hiyo itahitaji utumie VLOOKUP ili kuweza kumatch ni zipi zilikuwepo na zipi ambazo hazipo. Lakini kama umeunganisha namna hii kwamba unaweza ukavuta moja kwa moja mfumo kwa kuvutia current year ambayo imevuta then na comparative yake, then hivyo vyote vinakuwa taken into account. Yani VLOOKUP inafanyika moja kwa moja kwenye backend kwenye mfumo. Okay, ngoja niondoe hiyo rangi. Kwa hiyo wewe kama utakuwa navyo ni hivi tu zaidi, utakuwa na hizo account code, account description pamoja na amount either ya mwaka huu pamoja na ya mwaka jana kama comparative. Sasa unachotakiwa kujua wewe ni kuanzia hapa, what should you do? Naona? By the way, hizi nyingine huyu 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 sio sana, hence lazima mziweke. Lakini inategemeana kama hauna format ya financial statement then unatakiwa uziweke.
Lakini kama tayari una format ya financial statement ya pengine mwaka jana ulifanyaje hesabu zako, labda mwaka jana ulitengeneza kwa format hii. Income statement ulianza na sales, ukaja swift fruits ni nini, ukaja na hizo cost of sales, ukaja yani kama format yako ya mahesabu ya mwaka jana iko namna hiyo, then unatakiwa ufuate the same format ili usidistort ile comparability criteria. Kumbuka tunasema financial statements must be comparable over different periods. Sisi ikatokea mwaka huu kuna expenses zilikuwa treated kama admin, sasa hivi imepeleka sio distribution, natakiwa ziwe na the same format ili visimchanganye user anayetaka kuinterpret financial statement. Lakini pia hata kwenye balance sheet the same applies. Ukiingia kwenye balance sheet hapa unaweza ukaona na yenyewe tayari tuna format. Kwa kama una format, it is very simple kutengeneza financial statements katika namna ambayo sasa unataka iwe comparable au iwe katika the same format. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya ni kuwaelekeza kwamba kama tayari una hii format yako, yani financial statement, una format ya mwaka jana, unachotakiwa kufanya ni kuja kwenye subgroup au hii tunasema ni financial statements line items, FSLI. Kwa hiyo inawezekana pengine hujapapata vizuri hapa kwamba panakuwaje hivi, mbona naona vitu vimeshajazwa tu. Of course huwa mara nyingi naziweka hivi, yani nakuwa nimeshazijaza ili isichukue muda mwingi sana kuanza kufeed moja moja. Generally unachotakiwa kukifanya ni kwamba unaangalia format yako. Kwa mfano tuanze na balance sheet. Balance sheet utaangalia format yako inaanza na financial statement. Mwaka jana ulianza na nani current asset ambayo ni property, plant and equipment. Unaona? Kwa ukishakuwa na hiyo property, plant and equipment, unaangalia kule kwamba ni vitu gani from the trial balance, ni vitu gani vinaingia kwenye hii property, plant and equipment. And ideally property, plant and equipment hiyo ni IAS 16. Kwa hiyo tunategemea zile nani current asset zote ambazo ni property, plant and equipment zitaingia hapa, including their accumulated depreciation ili kutoa ile net book value. Kwa hiyo tunategemea sasa, ukienda kwenye trial balance, utakapoona pengine motor vehicle at cost, hiyo utaimark kwamba this is property, plant and equipment, na make sure unafananisha maandishi yalivyo. Unaona hapa nimeandika property, kuna comma, kuna space, plant and equipment. Kwa hiyo usije ukaenda kule ukatype tu, it's better ucopy hii then ukija kwenye trial balance upaste. I hope tuko pamoja. Sasa namna ya kwenda ni kwamba utaangalia kwa mfano kama hapa tuna land and building cost, plant and hizi zote ni cost. Then baada ya cost tuna accumulated depreciation zake. Kwa hiyo hapo nakuwa unajua kabisa kwamba hizi zote ni property, plant and equipment. Kwa unachofanya unasogea kwenye FSLO yako hapa, una highlight kwamba kuanzia hapa mpaka hapa, kuanzia hapa mpaka hapa, hizi zote ni property, plant and equipment kama tulivyoona huku. Then una paste hiyo hilo neno hivi tofauti na kama vile vile ilivyo, koma ipo na space ipo, kila kitu. Usije kule ukaandika bila koma afu ukaweka koma, formula haitakubali. Sawa sawa. Kwa hiyo for precise unaweza ukaweka sawa sawa, ukaja huku kwenye balance sheet ukakliki hii, then unaweza pengine ukaifunga, yani uka press F4 namna hii, then ukapiga enter. Baada ya hapo ukadrag tu ili kuhakikisha kwamba haukosei, ukadrag mpaka hapa kwamba hizi ndo property, plant and equipment. Then utaangalia kinachofuatia kwenye balance sheet ni nini? Intangible asset. Utarudi kwenye trial balance, intangible asset zako ni zipi? Utakuja utazicheki. Ya, tunaona tuna goodwill at cost, trademark na software. Then tuna amortization zake. Kwa hizi zote tunasema ni intangible asset. Kwa utakachofanya na wewe utakuja tena hapa, utaweka sawa sawa, utaenda kule kwenye balance sheet kama tulivyofanya, una click kwenye ile intangible asset, una drag. Vyote hivi ni kuhakikisha kwamba hamna kinachotofautiana. Kwa hiyo ukicheki hapa inayoendelea kwenye balance sheet pia inakuja investments. Investments unakuja huku unaangalia ni zipi. Kwa mfano hapa tuna investment, share investment in XYZ, tuna Absa fixed deposit, Tuna loans and advances. Hizi zote ni financial instruments au ni financial assets. Kwa hizi ni investments. Kwa ukija huku utaweka tu sawasawa, utaenda kulinki kule, utaleta hiyo ya investment namna hii. I think umepata picha sasa kwamba tunafanyaje. Kwa hii process kama ulivyoona ni ndefu kidogo, inachukua muda kwa mwanzoni. Lakini ukishaitengeneza mara moja, that's all. Maana yake ni kwamba the next time au tuseme mwakani, you will use the same format. Utakachokifanya wewe ni kubadilisha tu figures za miaka hiyo, labda mwaka 2019, 18, utakuwa yani una change tu hiyo miaka, unaweka figures kule, mambo tu yatakuwa yanajipeleka. Kwa ndio maana hapa unakuta mimi tayari nimeshazilink ili nisianze kutumia muda mrefu sana kulinki moja moja, kupunguza ule ukubwa wa video. Kwa hiyo I hope hapa umeweza kupata picha ni namna gani tuna linki. Kwa hiyo unakuwa unaangalia kimoja kimoja. Hapo unaangalia inventory. Unaona kwenye trial balance yako inventory zako ni zipi? Utakuja hapa utasema aha, inventory ina comprise kutokana na IAS 2 inasema raw materials, then tuna work in progress, then tuna finished goods. Hizi zote ni inventory. Kwa utasogea huku utaweka kwamba inventory zangu ni hizi. I hope umepata picha. Okay, so assuming kwamba tayari kila kitu iko vizuri, usha zilinki zote income statement na balance sheet, then kilichobakia hapo tu ni utaalamu wako sasa wa kutumia sum if. Okay, kwa hiyo hapa cha kuangalia ni kwamba hizi za kwa mfano ili iliyoandikwa sales fruit kwenye revenue, maana yake kwenye trial balance huku upande wa financial statement line items nategemea hilo jina lipo. Hilo jina nategemea lipo. Unaweza kuona hapo cost of sales sio ni nini. Kwa hata kwenye revenue utaona hapa kuna sales fruit, utaiona hapa vegetables sio fruit na kadhalika. Kwa hiyo vyote ni hakikisha kwamba umesha vilinki huku na visome exactly kama vinavyoonekana kwenye face ya financial statements. Kwa hiyo sasa kama tumeelewana vizuri tuendelee. Kwa hiyo the moment una trial balance yako umepewa na mteja, client ya kutumia trial balance yangu ni hii hapa, niandalie mahesabu. Wewe tunaangalia hiyo trial balance. Kama una format ya mwaka jana tayari unakuja tu unatengeneza. Kama hauna format yoyote then wewe ndio unatakiwa sasa uziangalie according to nature, hii ikae wapi, hii ikae kifungu gani na kadhalika. Kwa hiyo utatengeneza mwenyewe tu format ambayo unaamini kwamba format ya financial statement zinafahamika according to IAS 1 au IPSAS 1, zote zinatoa format financial statement ziweje. So kwa sasa hivi tutatumia hiyo IAS 1 ambapo tunaamini sasa kama itakuja kuwa released hiyo IFRS mpya ya IFRS 18, then tutaona mabadiliko yatakayokuja kujitokeza ni yapi. Kwa hiyo I hope haitakupa shida sana kwa sababu ni just change to format, lakini the way we prepare financial statements will remain the same. Okay, basi twende kwenye income statement sasa tukaandae. Hapa tushaona financial zetu ndo hizi na trial balance unaweza katest kwanza, je, imebalance? Kwa hiyo gusa hapo figure ya kwanza, control shift down arrow. Yes, unaweza kaona hapa sum inasoma 0. Sum inasoma 0 na tuna retained earnings kama ya opening balance au retained earnings hapa tunayo pia, unaweza ukaiona. Kwa hiyo hapa tuna vitu vingi tu hapa, na bahati nzuri vyote tumeshaviwekea huku categorization. Okay, kwa hiyo nitakuja kwenye income statement. Sasa hapa unachotakiwa kufanya ni kwamba unaweka formula moja tu, then una drag kulia na chini. I hope unakumbuka vizuri cell reference. Kama una mashaka nayo, then make sure you visit the videos ambazo nilirekodi about the cell references ili kuhakikisha kwamba you are competent with cell reference, kwa sababu ni cha muhimu kweli kweli, kwa sababu formula yetu tunayoiandika inahitaji ujue kufunga hizo cell. Kwa hiyo make sure hazikuchanganyi. Kwa hapa mimi nitaenda tu straight assuming you now understand cell reference. Kwa hapa formula itakayotumika ni ile ile sum if. Kwenye sum if hapa, na hii nilishaielezea pia kwenye separate video, so I don't think kama kuna problem with sum if, lakini kwa ufupi hapa nitakuonyesha. Hapa tuna hii range, tuna range, tuna criteria na sum range. Tulisema range ni list ya data zile ambazo zinakuwa zinajirudia rudia. Criteria tulisema ni zile data ambazo ni unique. Then sum range ni what we want to sum. What we want to sum.
Sawa sawa. Kwa hapa sasa nategemea kwa kuangalia hii sales fruits. Unadhani kwenye income statement hii sales revenue inaweza kujitokeza mara mbili? Yaani ukakuta kuna sales fruit then kuna sales fruit nyingine. Ni ngumu. Au tuje hapa chini kwa mfano, una administrative expenses. Je, unaweza ukawa na line nyingine tena inaitwa administrative expenses? Ni ngumu. Kuto hapa tulizonazo ni unique. Admin expenses ni moja. Salaries and wages inakuwa moja. Ukiwa sijui na nini huku juu, cost of sales direct sijui ni nini revenue hizi inakuwa ni moja moja. Kwa mantiki hiyo, these are our criteria. Lakini hizi zinapatikana wapi? Ukija kwenye trial balance, kwenye column yako ya financial statement, line item au subgroup, ndipo tutategemea admin expenses tutaziona. Tena sio moja tu, utaona zimejirudia rudia, ziko nyingi. Unaweza kaangalia hapa. Admin expenses, admin expenses, admin expenses, na sio hiyo tu admin expenses, hata nyingine property, plant and equipment utakuta zimejirudia, intangible zimejirudia. Kwa hiyo obviously hizi ndo tunaziita range. Sawa sawa, hizi zinaitwa range. Lakini wapi tunaenda kusum? Yani tunajumlisha vitu gani? Tunakuja kujumlisha hizi figure zetu, zile amount. Kwa obviously hizi ni sum range. Sum range. Okay, now sasa nikija kwenye formula yangu hapa nitaweka sum if. Sum if itaniuliza range. Sasa hapa ni kuwa makini kwa sababu tunahitaji kudrag kule miaka mingapi ile mitatu. Tunatakiwa tukiweka za 2019 then udrag kuja hivi. By the way, kwani tunaenda miaka mitatu? Kwa nini tuweke miaka mitatu wakati comparative mara nyingi ni miaka miwili? Unless kama kuna zile retrospective adjustment nyingine kama inavyotakiwa kwenye IAS 8, mambo ya changes in accounting policy, errors and estimate. Tunaweza kaongeza pengine comparative kidogo. Lakini for this purpose naenda miaka mitatu kwa sababu nataka tu uone baadaye kwenye cash flow yenyewe tutaandaaje pia mwaka huu na mwaka jana, kwa sababu tunategemea kwa mwaka huu labda kama ni 2019 tutahitaji figure za 2019 na 18. Kwa cash flow ya mwaka 2018 lazima tutahitaji za 18 na 17. Kwa ndio maana nikaweka namna hii ili isitusumbue tu. Kwa hiyo tuendelee hapa na ukumbuke kwamba tutahitaji sasa kudrag hapa. Nitaandika hiyo sum if, kisha andika sum if na niuliza range. Range ni ile column yangu kwenye trial balance huku. Sasa hapa naweza nika highlight to the entire column, the entire column. Na uki highlight the entire column, make sure unabonyeza F4. Make sure unabonyeza F4. Then nitaweka koma, itaniuliza criteria. Criteria yangu nitarudi kwenye income statement, nitakliki hapa. Ndio tumekubaliana hiyo ni criteria. Lakini ukumbuke nitahitaji kudrag kuja kulia, yani nipate 2019, 18, 17. Kwa hiyo nahisi nitafunga nini hapa? Au nitaiacha hivyo? No. Nikiacha hivyo means itatoka kwenye column A itakuja kwenye column B. Na mimi sitaki itoke kwenye column A. Sasa kwa kuwa hizi figure zetu hizi ziko kwenye column A, then I need to fix column A isihame. Kwa hiyo hapa nitabonyeza F4 mara ya kwanza inafunga zote, mara ya pili inafunga row, mara ya tatu inafunga only column. Sawa sawa. Then nitaweka koma. Sum range is what we want to sum. Kwa hiyo nitakuja huku kwenye trial balance, what we want to sum ni hizi figure zetu hapa. Na yenyewe unaweza ka highlight tu yote. Unaweza ka highlight tu yote, lakini lazima ujiulize kwamba utafunga kitu gani. Hapo nadhani utafunga au hautafunga. Kwa sababu tunachokitaka sisi, tunataka tukidrag kuja kulia ikubali kuhama. Yaani itoke column C ije column D. Sawa sawa, itoke column C then ije column D, then tukitoa column D ije column E. Kwa hiyo hapo kwa kuwa tume highlight zote, then unaweza ukapaacha hivi hivi ikabaki tu ni C C kama unavyoweza kuona hapa juu. Hapa ikabakia hivi hivi C C ili iweze kumove kutoka C kuja D kuja E. Kwa chini hapana shida kwa sababu tume highlight the entire column. Kama ungekuwa ume highlight kuanzia hapa pengine mpaka mwisho kwenye seli ya mwisho, then hakikisha wakati unafunga dola inakuwa kwenye C C, zile namba maana itakuwa inasoma sasa C ngapi.
Kama ume highlight kuanzia hapa itasoma C2 mpaka C80 ngapi kunakoishia. Unaona? Lakini kwa kuwa hapa mimi nimepiga the entire column ndio maana nasoma C.C. Ukianzia hapa kwenda mbele itasoma C2 mpaka C fulani. Kwa kwenye kufunga ungefunga C 2 ungeiacha na ungefunga tena C nyingine. No, ungefunga hizo namba 2, sorry. So C ni column. Kwa ukifunga C maana yake haitahama. Kwa ungefunga pale kwenye 2, yani kwenye row na kwenye hiyo 182 82 ambao kwa utakuwa umeishia kwenda kule chini. So simply mimi nimepiga tu yote hapo, sitafunga. Nitapaacha ili nikienda kulia iwe simple. Kwa nitafunga bano hapo tayari, napiga enter. Nitapata jibu langu la kwanza hapa. Labda niangalie kwamba italeta na majibu mengine huku. Yes, tumeona yamekuja. Lakini why is it negative? Yes, it is negative kwa sababu sales au revenue ni credit nature as their income. Kwa kwenye trial balance kule zina pia as a credit balance. Credit balance kwa kuwa tuna single column trial balance, they appear as a negative. Kwa tunachotakiwa kufanya ni kwamba we need to use absolute function ABS. Nadhani hiyo unaikumbuka, nilishaielezea. Then unaiselect, halafu na hapa unafunga, unapiga enter ili kuifanya iwe positive. Yani negative inakuwa positive, halafu na positive inabakia positive. Kwa hapa nita drag namna hiyo, then nita drag tu hapa chini yake itaniletea na za revenue. After that nitahitaji sasa kuzisum hizi. Kwa kuwa nisha highlight namna hiyo, naweza kushikilia Alt Enter. Alt Enter ni shortcut ya kusum, lakini ni lazima kwanza wa ume highlight. Kwa hapa tayari nishapata sum ya zote. Kwa nilichofanya, yawezekana hujaelewa vizuri, ngoja nirudie. Nilichofanya nime highlight namna hii mpaka hapo, then nikashikilia Alt. Alt ni button iliyoandikwa ALT. Angalia kwenye button yako kwa chini baada ya Windows key au kabla ya space, utaona kuna ALT. Either kabla ya space au baada ya space, mara nyingi wanaziweka sehemu mbili. Kwa shikilia hii Alt na alama ya sawasawa, inakuletea sum ya hizo moja kwa moja ambayo umeshazisamu.